Hii safari yenu ni sehemu ya safari ndefu ya kutekeleza mageuzi. Hii safari itakuwa na milima na mabonde, kuna kuteleza na kujaribu kusimama, lakini jambo la uhakika, hakuna kurudi nyuma. Hatuwezi na hatutoweza sasa hivi kuwaambia wale walioingia darasa la tatu na mtaala mpya wakifika la sita tuseme sasa twendeni pale darasa la saba alafu muondoke. Tutakuwa tunawafanyia Watanzania utani. Safari imeanza, kutakuwa na milima na mabonde, kutakuwa na kuteleza hapa na pale, wakati mwingine tutaanguka, tutasimama, tutajikung'uta. Hakuna kurudi nyuma. Watanzania wana matumaini makubwa na maamuzi haya ya rais wetu, maelekezo ya mkuu wa nchi. Tutaendelea na hizi safari mpaka kieleweke, lakini na nyie mnapoenda mkirudi, tuonyesheni kuna mabadiliko ili kuhimiza na wenzenu waende. Au mnataka kufunga milango jamani? Nyie mkifanya vizuri mtavuta na wengine na wengine. Amali ufundi, lakini tuna vocational training, agriculture, kilimo, ufugaji, uvuvi, ushoni na maeneo mengine kama hayo. Muende salama. Zingatieni kila neno alilosema Mheshimiwa Riziki, profesa wetu Shemdoe.
Walimu 150 mnaoondoka hapa Tanzania kwenda nchini India kwa ajili ya mafunzo juu ya elimu ya amali. Ndugu zangu, hili ni tukio la kwanza nadhani toka Tanzania yetu imepata uhuru. Moja, walimu wa amali mlikuwepo. Tumesikia kuna shule 7 za zamani, lakini kuna shule 2 ziliongezeka. Lakini walimu nyie, walimu wenzangu, hamjawahi kwenda kuangalia wenzetu wanafanya nini nje ya Tanzania hii. Sijawahi kusikia kama tulishawahi kusafirisha watu 150 kwa mara moja kwenda nje ya nchi, kwenda kupata knowledge, kwenda kupata experience ambayo mtairejesha nchini mwetu kwa ajili ya future ya nchi hii. Tumepewa fursa hii, tumepata bahati hii sisi wa Tanzania 150 kwenda kule India kujifunza na kurudisha lile ambalo mnaenda kujifunza hapa nchini kwa ajili ya Watanzania wenzetu. Twende tukaishi vizuri kule kwa kuzingatia maadili ya Utanzania.
Nimefurahi ziara ya kwenda kujifunza kuongeza ujuzi. Hii itaongeza chachu hata kwa vijana wetu kuwajenga kiuwezo katika utendaji na sio theory peke yake. Hii itaweza vile vile kusaidia kwa vijana wetu kuongeza ule ubunifu wa kujiajiri wenyewe bila kutegemea ajira ya kutoka serikalini. Ziara hii ni nzuri, tunaenda kuongeza ujuzi si walimu, na vile vile kujijengea uwezo katika kuboresha elimu hii ya amali.
Ninaenda zaidi kupata mafunzo mazuri ya amali, na somo langu ni solar power installation. Kwa hiyo nina matumaini makubwa sana kwamba ninaenda kupata kitu kizuri zaidi, kupata kujua sana kwamba wenzetu wanafanyaje, hasa kuhusu teknolojia zaidi. Kwa hiyo wenzetu wanafanyaje. Kwa hiyo ninaamini kwamba ninaenda kujifunza vitu vizuri zaidi ili na mimi nije niwafundishe wanafunzi wangu. Kwa hiyo kutokana na ule ujuzi na namna wao wanafanya, wanafanyaje, wanafanikiwaje kwenye hiyo mifumo mbalimbali. Kwa hiyo vile ambavyo nitapata, nina matumaini na ninaamini kwamba wanafunzi wangu watapata kujifunza zaidi na wao watapata kufanya vizuri zaidi kwenye hiyo career.